Na sisi tulitamani sana kusikia neno lake kuhusiana na timu ndio ilikuwa inaelekea kwenye michuano hii ya AFCON, lakini tayari timu imekwisha anza mchezo wake wa kwanza na tumeona imepoteza, lakini pongezi zimekuwa nyingi sana katika kiwango kizuri ambacho wamekizungumza.
Mm. Mm.
Lakini leo kocha Julio amekuja na maoni mapya kuhusiana na Simba. Mimi nipo hapo kwenye Simba hapo hapo, na nategemeaga kusikia walimu kama ambao wana uzoefu mkubwa, walimu ambao wameona vipindi vingi sana vya timu zetu hizi, kinavyokuja kipindi kizuri, kipindi kibaya, changamoto zake, mafanikio yake, alifanya nini, wote haya yote wanayashuhudia.
Mm. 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 Na yeye Julio Simba anamtumia kama Bangusilo.
Kocha
Julio Simba anatumia kama Bangusilo, Yanga anamtumia mtu kama Bangusilo, Baba Isaya. Unajua Bangusilo?
Minziro.
Bangusilo ni kama tambara deki hivi. Yes, ni kama tambara deki yani hebu futa, hebu futa futa. Basi unaitwa maji mwajika pale unafuta futa, ukitoka hapo linatupwa.
Kwa nini Julio? Mi nakumbuka kauli ya mchezaji wa zamani wa Young Africa Pondamali alisema kwamba anaiona Simba bora wampe tu ndugu yake Julio. Yeye binafsi alimwamini Julio akasema anapaswa kupewa Simba na atafanya makubwa zaidi. Hayo ni maoni yalikuwa ni ya Juma Pondamali, alisema hiyo binafsi.
Juma Pondamali. Mm.
Lakini kocha Julio yeye anatoa mtazamo wake na kauli yake kuhusiana na siri ambayo ilijificha na kocha ambaye aliondoka ama meneja ambaye alikuja kwa upande wa Simba, Dimitar Pantev, kuwa mazoezini changamoto ndio ilikuwa kubwa.
Mazoezi.
Yaani shida ya Pantev kutopata mafanikio ama kukaa muda mfupi zaidi, shida ilikuwa mazoezini. Kutokana na nini? Na nukuu maneno yake anasema, hata niliongea na Matola akasema huwezi amini mwalimu huyu ana mazoezi machache tu.
Do.
Mkenge mwamefurahi.
Ya nguli.
Yaani ametoa siri. Hey, siri ujue Mkenge, au ushakusikia?
Mimi najua vitu vingi.
Sisi tulijua kwamba mwalimu timu imemshinda tu kutokana labda mifumo imefeli, labda pengine labda uwezo wake mdogo, wengine wakatoa maoni ana sio mwalimu mwenye CV nzuri kubwa.
Mm. Mm.
Lakini Julio anakuambia bwana, hata mazoezini kwenyewe yule meneja yani alikuja tu anagusagusa hapa tayari kalaleni. Shida ndio ilikuwa hiyo. Unaamini sana kutokana na changamoto ambazo pengine Simba imepitia na kuondoka mapema sana kwa mwalimu Pantev ama meneja Pantev kulitokana na shida kama hii, kutokuwa na mazoezi mengi kwa upande wa wachezaji?
Mm. Mimi nafikiri issue ya mazoezini sijawahi kwenda na kuizungumzia ni changamoto, lakini mimi nazungumzia kwa ninachokiona kiwanjani. Mimi nafikiri kwenye kipindi hapa ndio nilikuwa mtu wa kwanza kusema huyu mtu hastahili. Na mimi nafikiri sikuwa nikimuonea ama sikuwa na chuki naye. Mimi
Uliwahi kusema kwamba atoshi
nimewahi kusema mara nyingi, huyu Lei akiwa shahidi yangu.
meneja
Huyu Lei labda athibitisha.
Ray? Unakumbuka hiyo kauli?
Moja kati ya maadui wakubwa Dimitar Pantev.
Ni Abdul Mshindo Mkenge, mwanzoni ama mwishoni? Maana mimi nilimsikia mwishoni.
Mechi ya kwanza dhidi ya Nsingizini alipiga makofi,
Yeah.
Yes.
Na sio mechi ya kwanza, hata alivyotambulishwa Mkunga nakumbuka na alisema ni chaguo pengine litakuja kuleta mabadiliko makubwa sana Simba.
alishangilia, alipiga makofi.
Mimi nimemkataa mwalimu kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania.
Lakini
Hiyo mechi ya mwisho sasa, mwisho mwisho huko kuelekea kwenye
Kuna mechi ya JKT Tanzania, ikafuata mechi ya Fountain Gate, ikafuata mechi ya nini, mechi za kimataifa zile mbili.
ya kimataifa.
Yes.
Kwa hiyo wewe mechi ya JKT ulishamkataa kabisa.
Mimi tangu mechi ile
Kwa hiyo wewe unaungana na Julio ama huungani na Julio kwa hiyo?
ndio nasema issue ya mazoezi. Mimi sikuwahi kwenda katika uwanja wa mazoezi wa Simba. Mimi nitamjaji ama namjaji Pantev kwa ninachokiona kiwanjani. Hakuwa mtu ambaye anatosha kwa mwalimu wa Simba, na hata muda ambao alipewa nafikiri ulikuwa ni muda mwingi sana, kwa sababu imani yangu mimi inaniambia Mkenge, hizi mechi mbili ambazo kimataifa ambazo Simba kachukua chuma hapa Dar es Salaam mjini, kaenda kuchukua chuma Bamako Mali, kama ungekuwa na mtu mwingine, kama sio pointi 3 basi ungekuwa tena pointi 1 kuliko kukosa pointi kabisa. Yes.
Wewe Ray binafsi kiufundi zaidi, timu kutokuwa na mazoezi mengi, wewe binafsi ukiangalia, tunaangalia timu nyingi sana ambazo tukizungumzia benchi la ufundi, maana benchi ambalo limekamilika makocha wa aina mbalimbali, ni changamoto ya inakuwa ya mwalimu ama ni kocha wa viungo?
Unafikiri Timu inatakiwa kuweka as a collective, ndio maana ikawa timu. Na kila mtu kuna muda anakuwa na session zake, lakini ukija kwenye issue yenyewe sasa kwamba anaizungumza Julio kwamba nani alikuwa na mazoezi mepesi, alikuwa na mazoezi machache tu. Unajua kila mtu ana style yake ya kutrain timu yake na kila mtu ana methods ambazo anaamini kwamba zinaweza zikaisaidia timu kudeliver kwenye pitch. Sikumbuki kama kuna mechi ambayo watu walikuwa wanalalamika sana style ya kiuchezaji ya klabu ya Simba. Inaweza kawa mechi moja ndio utalalamika style ya kiuchezaji. Kitu ambacho kinalalamikiwa ni ufanisi. Na ufanisi kwa asilimia kubwa inamtegemea mchezaji kuliko mwalimu. Usahihi na ufanisi wa matendo inamtegemea sana mchezaji kuliko mwalimu. Kwa hiyo hiyo inazungumzwa pengine kwa sababu washaondoka, lakini huwezi ukajaji kwa sababu wewe, mimi sijai kuhudhuria mazoezi ya klabu ya Simba. Lakini kitu ambacho nakumbuka watu wengi walikuwa wanakidai kwa Dimitar Pantev ni mpira kuingia kwenye nyavu, lakini pia jinsi ambavyo wanafanya squad selection which haihusiani kabisa na kitu ambacho kinazungumza. Kwa hiyo mimi naamini anazungumzwa mengi kwa sababu kashaondoka, lakini pia ni kama Julio kamuuzia mwenzake na
Kabisa.
Nasikia pia Mkenge mwalimu alikuwa atumia hata laptop.
kampa mwenzake kidagaa. Maana
Tulikuwa tunamuona kocha mwalimu wa Fadlu muda wote yuko na laptop nini, hadi kwenye wakiwa wanasafiri airport.
Fadlu. Fadlu, ngoja nikupe tofauti ya Fadlu na Pantev. Fadlu ni generation ya makocha wa kileo. Unajua, yes, Fadlu.
Fadlu.
Huyu atakuwa na laptop, huyu atakuwa sio na, yani makashikashi fulani hivi.
Na hiyo ni siri za ndani kutoka kwa wenyewe kabisa. Ni mwalimu alikuwa mpango kuangalia si marudio, si afundisha hiyo hana.
Pantev bwana.
Hiyo hana.
Mimi nafikiri bora ameondoka akaendelee na maisha mengine.
Alhamdulillah. Angeniua yule. Bwana mtu si mtu. Hali ilikuwa tete.
Pantev hamna kitu.
manager ya ball
Hamna kitu.
Bwana, mimi nataka nimkumbushe pia mtazamaji wetu.
Unajua watu wanaotumia vitu vingine hawa watu wanatakiwa waangaliwe vizuri hao.
Subiri Mkenge. Subiri, subiri. Tunarejea. Nataka nimkumbushe mtazamaji wetu kwamba bado kuna nafasi yako kubwa ya kujishindia Toyota Harrier pamoja na pesa ambazo zinatoka PMBet kupitia Royal Plus, michezo ya casino. Yaani sisi tunazungumzia wale wakali wa Cospin, wale wakali wa Aviator, wakali wa michezo yote. Kuna michezo zaidi ya 500,
5,000
5,000.
5,000 PMBet.
Na unaambiwa cheza mchezo unaoweza.
Jamani, jamani. Wowote ambao unauweza.
kama alisali Mungu
Zingatia mchezo ili
Unaoweza. Unajua kuna hamna hili bwana, hakuna kitu kibaya kama unavaa kofia. Kofia inatakiwa itoshe hapa, lakini kofia inakuja mpaka pwani unaangalia hivi.
Umetaka kujiua?
Mchezo uwezi huo. Hivi kweli michezo iko 5,000?
Wewe uhangaiki.
Kutafuta mchezo mmoja unaoweza.
Unashindwa. Sawa bwana, chagua mchezo wowote ule kupitia PMBet ndani ya website yao ya pmbet.co.tz. Nenda kwa spin sasa kuanzia shilingi 500. Inaenda kuwekea mabadiliko makubwa kushindia pesa ambazo kila siku zinatoka huku, ama gari aina Toyota Harrier zinaendelea kutoka. Wenzako wanabadilisha maisha, wenzako wanamiliki gari na PMBet, na huo ndio tofauti mkubwa wa PMBet na kampuni nyingine zote za kubashiri. Lakini siri nyingine ni kwamba PMTV sisi tunakusogezea siri hizo na michongo hii kupitia website yetu ya PMTV, sio hapa tu YouTube ama Instagram ambapo unaweza kutupata pekee, bali sasa hivi unaweza kutembelea pia kupitia website yetu ya PMTV. Ukiandika tu www.pmtv.co.tz utatupata vyema zaidi kwa habari zote na taarifa zote nzuri ambazo tunaendelea kukusogezea. Ni jiri ni kwamba Hemedi Morocco anasema hawezi kusema Stars itacheza fainali ya AFCON, ni uongo. Nikinukuu maneno yake anayazungumza, anasema tusizungumze kwa utashi, sisi hatuwezi kucheza fainali ya AFCON, tusidanganyane na lazima tuwe wa kweli kwa wachezaji wetu tulionao na uzoefu wao, tunaweza kupiga hatua fulani, lakini si kucheza fainali, tusidanganyane.
Absolute.
Unakubaliana naye?
Shida ni hii.
Kwa hiyo alichozungumza kocha Morocco kina uhalisia na Stars.
Yaani mimi Morocco sina shida naye kwenye maneno yake. Amezungumza ukweli mtupu. Yaani mimi leo ukiniambia Tanzania is finali ya AFCON.
Lolote linaweza kutokea.
Nani Kaina? Sisi hata pointi 3 za kushinda mechi hatujawahi.
Kwenye hatua kama hizo.
Kwenye group stage ya nini ya hii mataifa Afrika. Hatujawahi kushinda mechi tukapata pointi 3. Tena tukacheze finali tena.
Ambacho mimi Morocco na chomshangaa ni kitu kimoja. Muda aliyosema maneno hayo. Kwa sababu pia tunatakiwa tujue Morocco ndo alikuwa kocha aliyepita wa hii timu kabla hajaenda AFCON, na hata kwa AFCON kwenyewe ni Morocco alipeleka timu.
Yeah, kwa mara nyingine.
Morocco aipeleka Stars Morocco. Mimi nakumbuka tunafunga Gine pale goli 1-0, Msuva kadumbukia golini kule Gine iko Kamara, golini Taifa Stars iko Manula.
Manula.
Mechi imeisha pale kwenye vyombo vya habari, kesho magazeti. Morocco aipeleka Stars Morocco.
Morocco.
Hivi kweli angekuwa mwalimu ndo angekuwa yuko Morocco angeweza kufanya interview akazungumza maneno kama hayo?
Unadhani shida ni nini, Raymond? Ni quality tuliokuwa nayo ama pengine ni makocha ambao tupo nao?
At the end of the day, mwalimu anahitaji quality players. Na sisi ndo kwanza tunajitafuta katika hiyo engo. Of course tunapiga hatua kadri siku ambavyo zinazidi kwenda kutokana na investment ambazo zinazidi kufanyika, kutokana na wachezaji ambao wanazidi kuwa scattered katika maeneo mengi, nchi tofauti tofauti, wanaenda kutafuta experience na exposure. Wanakuja na taratibu, tunaanza kuona majina mapya pengine yanaanza kuonekana, wakina Charles M'Mombwa, wakina Tarryn Allarakhia, wakina Haji Mnoga, wakina nani yule namba 27 Mabula, Alphonse Mabula.
Alphonse Mabula.
Unazidi kuona kama generation mpya inazidi kutengenezwa na inacheza kwenye mechi kubwa kama dhidi ya Nigeria, lakini unaona kabisa they are not inferior, yani hawaogopi, unaona kabisa hii ni timu ambayo pengine imetuzidi rankings, lakini mimi nacheza nao kama watu ambao nacheza nao tu pengine katika ligi hizo.
Inatengenezwa. Yeah. Wanaonesha upinzani.
Nikukumbushe tu Nigeria ina wachezaji ambao wanacheza EPL, wanacheza ligi za Uturuki, lakini nenda kwenye timu yetu, lakini nenda kaenda kaisome ile game.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna exposure na experience ambayo inaanza kuonekana kwamba club kwamba timu yetu ya taifa inaanza kupiga hatua, na kwenye kupiga hatua of course alichokizungumza Hemed Morocco, of course kwenda kucheza finali it's too early,
Inapata.
Tusidanganyane.
yani it's too early.
Sio finali.
Yani kama itatokea
Robo tu finali. Finali mbali kote huko mnasubiri nini? Robo kaka.
Kama itatokea.
basi itakuwa ni Mungu ameamua Stars icheze, lakini in terms of quality bado kuna gap kubwa sana kutoka timu yetu kwenda katika timu zingine, lakini pia it's not quality peke yake. Experience tunayo ya kutosha, exposure tunayo ya kutosha, lakini ukirejea hapo hapo pia kwenye kauli yake, of course ina ukweli mtupu, lakini utakuja kwamba timing ya neno ambayo amelizungumza
Yes. Yes, timing.
Sawa bwana, shukrani sana ndugu zangu. Ilikuwa siku nzuri zaidi na tumezungumza mengi zaidi. Mimi niwatakie tu heri ya sikukuu ya Boxing Day. Vipi Mkenge, jana umepokea chochote kile?
Kwa kupokea leo, jana mimi nilikuwa na ndugu yangu Juma.
jana alipokea ubwabwa.
Jana ulikuwa na mialiko mingapi?
Nilikuwa na mialiko mingi na tangu juu.
Mingapi ambayo imetimia?
Nimeenda kwenye mwaliko mmoja tu, wengine tungeenda kuchoshana tu. Sasa mtu anakupigia simu ende Kivule. Hivi kweli pilau nitoke Mbezi nikafika pilau Kivule?
Kwa Mkenge anakupigia simu mtu uende Kivule
Naambia wewe unafikiria mara mbili mbili.
au unanipima imani?
Kivule tena jamani, 2025 tunakaribia kuimaliza. Tuingie 26. Kivule.
Wewe unanipigia nije Kivule.
Hapana.
Kama huo bwabwa ni ukose tu.
Hiyo ni ikose tu. Nikatoka mimi
Mimi nina swali limetoka kwenye akaunti yetu ya PMTV. Swali letu ilikuwa ni neno moja tu kwa rafiki yako Mkristo aliyekuzimia simu siku ya jana.
kwa aliye Lei, uzuri Lei jana hajazima simu, simu zilikuwa zinapatikana, sema tu zilikuwa haziiti.
Neno moja tu. Wewe neno lako lipi pengine kwa mtu ambaye ulitegemea mwaliko wake utakuwepo kwenye listi lakini haujakuwepo?
Mimi nikisema ukweli, mimi nashukuru kila kitu changu jana kimeenda vizuri kabisa kabisa.
Umeridhika?
Maria alinialika lakini kaniambia nikale pilau Kibaha. Nikamwambia bwana wewe wewe Libaba huko mtamalizana huko huko na Libaba huko.
Mimi naomba niwakumbushe. Mimi naomba niwakumbushe tu kina Ray, Alex na ndugu zangu wote wa Kristo. Kiislamu huu mwezi tuliopo sasa hivi ni Rajabu. Tukitoka Rajabu tunaingia Shaabani.
Ndio.
Shaabani ndio tunajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani.
Na uzuri hesabu zangu nazokupigia hizo, Ramadhani ina maana inakuwa mwezi wa pili. Yaani kesho kutwa kiufupi. Kwa ina maana Idi ya safari hii itakuwa mapema sana kuliko Idi zote.
Na hapo tukisema kumalizia na kuweka vizuri, usipokuja kwenye msiba wa baba yangu ama usipokuja kwenye harusi ya mwanangu, sije kwenye msiba wa baba yako.
Sawa.
Kwa hiyo utapima wewe mwenyewe, utapima kati ya harusi na msiba kipi kikubwa.
Shukrani bwana.